Niwashukuru sana wanamitengo kwa kujitokeza kwa wingi, lakini kushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa jambo hili kubwa ambalo umelifanya. Kwa kweli sikutegemea umati huu mkubwa wa wanamitengo muda huu. Ninawashukuru sana, hongera sana Mheshimiwa Diwani. Kwa kweli unaupiga mwingi. Mheshimiwa Diwani oye! Mwakani ligi hii itakuwepo tena na sasa utaongeza zawadi. Na mimi niseme tu inshallah nikiwepo nitakuunga mkono kwenye zawadi. Lakini lingine kubwa ambalo umenifurahisha ni namna ambavyo mmeweza kwamba pamoja na kucheza mpira, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba hasa vijana na wananchi wanakumbushwa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nyinyi mmeenda mbali wana Mitengo, mmesema kwamba serikali za mitaa ndio nguzo ya serikali kuu. Ni kweli. Kwa hiyo niombe wana Mitengo, utakapofika muda twende tukajiandikishe kwenye daftari letu ili uweze kuchagua wenye viti wetu wa serikali za mitaa, kama ambavyo mmesema wenyewe wana Mitengo kwamba serikali za mitaa ndio nguzo ya serikali kuu. Na sisi tunasema kwamba serikali za mitaa ndio uti wa mgongo wa serikali.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mohamed Mnyetuka, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mitengo. Leo ni fainali ya Diwani Cup kwenye kata ya Mitengo. Haya ni mashindano ambayo nimeanzisha mwaka jana na niliwaahidi vijana kila mwaka tutakuwa tumefanya. Dhamira kubwa ya kuanzisha mashindano haya kwanza ni kuwaweka vijana pamoja. Leo mmeona vijana na wananchi wa aina mbalimbali kwenye kata yetu leo wamekusanyika na leo wamefurahi katika hii fainali, kwa sababu tulianza michezo ya aina mbalimbali. Wanawake walicheza rede, walikimbiza kuku, pia walikimbia kwenye gunia. Kwa hiyo leo wananchi wa kata Mitengo wamefurahi. Haya ndio dhamira kubwa, kwa sababu sisi kama viongozi inatubidi tuwakusanye wananchi ili wakae sehemu moja, ili tunaleta upendo katika jamii. Lakini sambamba na hilo, mashindano ya mwaka huu yanahamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama unavyojua, serikali za mitaa ndio nguzo ya serikali kuu. Leo tumewahamasisha wananchi, daftari limeshafunguliwa jana na Waziri Mkuu kule Kigoma. Litakapofika kwenye maeneo yetu, wananchi wakajiandikishe ili wapige kura, wachague viongozi bora ambao watamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan shughuli. Dr. Samia analeta maendeleo, analeta fedha. Zile fedha zinasimamiwa na wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo dhamira kubwa ni kuwazindua vijana na wananchi pia, ili muda ukifika basi wakajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura.